Kutoka Vihiga tunafululiza hadi kwenye gatuzi la Tana River ambapo maafisa wa polisi katika wadi ya Madogo kaunti ya Tana River wamefukua mwili wa mwanamume katika eneo la Mororo ambao ulipatikana kwenye msitu. Aidha, wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa serikali kuchunguza visa vya uhalifu ambavyo vimekithiri katika eneo hilo.
Mwili huo uligunduliwa na mtoto aliyekuwa akichunga mbuzi katika msitu huo kisha kuwajulisha majirani.
Tumeamkia mji wetu wa Mororo, tukapata kuna mwili, mtoto ameenda kufata mbuzi huko chini huko kichakani. Kibahati mbaya ama mzuri, akaona kuna mwili imezikwa, ndio tumekuja security, saa hii ndio imetolewa.
Kulingana na Juma Omar ambaye ni mwenyekiti wa kundi la usalama katika eneo la Mororo, wahalifu wamebadili mbinu za kutupa miili mitoni na sasa wanazika miili hiyo.
Mbeleni watu wanapita na maji, wanauawa, wanapita na maji. Saa hii lakini imebadilishwa system ya kwamba ya kuzika mtu.
Wakazi wametoa wito kwa serikali kufyeka vichaka vilivyoko kando ya mto Tana ili kuimarisha usalama.
Na kilio sana kila mara kwa mara, huu mto wa Tana River unatolewa watu sana sana ni vijana, wazee, hatuelewi ni nini, hatujui ni nini kinachotukula.
Tunaomba serikali ikuje ifyeke hiyo mahali yote, ili in terms of security tuwe hiyo mahali hata mtu asiweze pita, ama ifungwe hiyo maeneo kabisa, ifungwe ikosekane hata watu wasipite hapo.
Mwili huo umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya matibabu maalum ya Garissa kwa uchunguzi zaidi.